Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaamini kwamba ni asubuhi njema, siku ya Jumapili, Jumapili ambayo haitakuwa tu ni ya kawaida tu, bali itakuwa ni ya baraka. Jumapili ambayo yani tunaanzia ibada hapa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu yuko hapa. Yaani akiwa Mungu amemjaza na nguvu tu teletele, ni kwa sababu yetu, ili akaweze na kutunyunyizia baraka za huyo Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi tuweze na kuzipokea hata kabla hatujaweza na kwenda kanisani. Hivyo basi kaa tayari kabisa ili ukaweze na kulipokea hilo neno, ili likaweze yani na kuleta tu mabadiliko yani moja mbili ambayo yanafaa, mabadiliko ambayo yatanena baraka, mabadiliko ambayo yani yatakunena vizuri, mabadiliko ambayo kutokana tu na neno la Mwenyezi Mungu utaweza na kujipata kwamba yani umeweza na kufikishwa tu mahali. Karibu tuweze na kubarikiwa pamoja.
Basi mpendwa, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, ninakukaribisha ili tukaweze kuanza neno la Mungu, tukaweze kuanza na baraka za Mungu, tukaweze kupokea baraka za ajabu kupitia kwa neno lako la Mungu siku ya leo. Ninakukaribisha ili tuweze kujifunza pamoja. Basi na tuombe. Mfalme Mungu wa ajabu, tunaliinua jina lako na kusema asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza, wewe ni mfalme na hakika hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu na tunanyenyekea kwako, ili Mungu ukapate kutuinua, ukapate kutusamehe, ukapate kutembea nasi siku ya leo, Jumapili ya leo, tunapoanza siku ya leo na tunapojiandaa Mungu kuelekea makanisani na hata wengine kuelekea shughuli mbalimbali, tunakukaribisha katika maisha yetu ili ukatembee nasi, ukatushike mkono, ukatuinue, ukatutendee ajabu. Asante Mfalme, kwa maana utatenda, kwa maana wewe ni Mungu unayetenda na ulitenda kwa wengine. Nimejiachilia kwako ili Mungu ukapate kunitumia kama chombo chako, maneno yako yakawe baraka kwa msikilizaji siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Neno la Mungu tutalipata kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ni huo wa 20. Nitaanzia kusoma mstari wa 14 na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Ndipo Yaazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaia mwana wa Yeieli mwana wa Matia Mlawi wa wana wa Asafu akajilia na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiongope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa ili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupanda, sisi nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, Jipangeni, simameni, mkaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele ya Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Wakorathi wakisimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyo dhitibika. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Haya maneno tuliyoyasoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango huo wa 20 yanazungumzia sana kusimama, sisi kusimama kama wana wa Mungu, yaani kusimama katika pengo ambayo Mungu anaweza kukutana nawe na kukupigania kama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Yehoshafati mfalme wa Yuda ambaye aliamua kupigana na Amoni na Moabu ambao walikuwa wameamua kupigana na taifa la Mungu, taifa la wana wa Yuda. Naye mfalme Yehoshafati kama mfalme ambaye anaongoza taifa teule, taifa la Mungu, akainuka ili aanze kujiandaa kwa ajili ya kupigana na hao. Jambo la kwanza alikosa kuelewa ni kwamba hizi vita ambao amejiandalia zina mwenyewe, lakini kuhani mtumishi wa Mungu akamuandaa ajue na kuelewa ya kwamba vita ambazo zimeanzishwa kwa ajili yao sio vita zao, kwa maana wale wameinukia wateule wa Mungu, wale ambao wameinuka kwa ajili ya watoto wa Mungu, wameinuka na kukutana na Mungu. Kwa hivyo ni lazima tuelewe sisi kama wana wa Mungu nafasi yetu ni gani na ni jinsi gani inatufaa tukufanya kama wana wa imani. Bwana asifiwe. Yehoshafati aliposikia ya kwamba maadui zao wameteremka, wamepanda ili wakutane na wao, moyo wake ulishtuka. Ni heri kujua na kuelewa ya kwamba kama wana wa Mungu sisi hatutembei kwa ajili ya nguvu zetu, sisi hatutembei kwa ajili ya uwezo wetu. Kunaye Mungu ambaye anatutangulia na kutupigania kwa maadui zetu. Wakati mfalme Yehoshafati alipoinuka ili ajiandae kupigana na maadui zake, neno la Mungu lilimjia na kusema ya kwamba msifadhaike, msiongope. Asubuhi ya leo Mungu anazungumza nawe, mtoto wa Mungu ambaye umeinuka kwa ajili ya nguvu zako, ambaye umesahau nafasi yako kama mtoto wa Mungu, kama Mkristo, uelewe ya kwamba hizi vita sio zako. Kuna nafasi yako kama mwanaimani ambayo ni nafasi ya kuomba. Huyu Yehoshafati alipoona vita vimekuwa vikali, ameinuka, lakini neno la Mungu likamjia kupitia kwa mtumishi ya Mungu ya kwamba wasiongope, Msiongope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu. Pendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, elewa ya kwamba wewe ni mwana na ni mtoto katika ufalme wa Mungu, na kuna nafasi yako kama mteule, kuna nafasi yako kama mwana wa ufalme wa mbingu. Vita vikija, kuna nafasi yako. Nafasi yako kwanza ni kusimama na imani na kuangalia Mungu aliyekuita, aliyekuteua, aliyekuokoa, ili akaweze kupigana na maadui zako. Asubuhi ya leo, wewe ambaye moyo wako umejaa hofu kwa sababu ya vita, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya maadui ambayo unaoyaona yakikusunguka, elewa ya kwamba hizi vita sio zako. Simama katika mwanya wa mtoto wa Mungu ili Mungu naye akaweze kukupigania. Bwana asifiwe. Wakristo wengi wameshindwa kushinda katika vita kwa sababu wamepotoka katika ile nafasi yao na kusimama katika nafasi ya Mungu. Pendwa mtazamaji, nafasi yako kama mtoto wa Mungu ni kuomba, ni kuamini, na Mungu ataweza kukupigania. Bwana asifiwe. Huwezi kujipigania, huwezi kupigana na maadui zako, kwa sababu wanapoinuka wameinuka kwa ajili ya watoto wa Mungu, naye Mungu ataenda mbele zako. Mungu atakupigania. Mungu aliyepigania taifa la Yuda ndiye Mungu ambaye amekuamsha siku ya leo, amekutia uhai, amekuinua na atatangulia katika maisha yako, atatangulia mbele yako unapoondoka, unapoenda, ataweza kupigana nawe. Nafasi yako kama mtoto wa Mungu ni kuwa na imani, ni kuamini kwamba Mungu ataweza, kwa maana wanaojiinua kupigana na wateule wa Mungu na wanaoamini wanapigana na Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba aliwaambia ya kwamba kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupanda sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ni kujipanga kama watoto wa Mungu katika nafasi ya watoto wa Mungu, nafasi ya kuamini, nafasi ya kuomba, nafasi ya kumtazama Mungu, nafasi ya kumtegemea Mungu, naye Mungu atawapigania. Hamuhitaji kupigana na maadui zenu. Wewe hauna haja ya kuinuka na kupigana na maadui zako. Simama katika mwanya wa kuamini kana Mungu anaweza, naye Mungu atakupigania, Mungu atakuinua. Mungu wa Jehoshafati ndiye Mungu ambaye ametutia uhai siku ya leo. Atakupigania, atakuinua, atakuwekea ngao, atakushindania. Usife moyo mpendwa, hauna haja ya kupigana katika maisha haya ya imani. Ni kuomba na kuamini ya kwamba Mungu aliyekutia uhai, Mungu aliyekuumba atakushindania, atakuinua. Kwa hivyo nafasi yako kama mteule, nafasi yako kama mwana wa Mungu, nafasi kama mtoto wa Mungu yako ni ya kuamini na kuelekeza kilio chako, kuelekeza hofu zako kwake Mungu, naye Mungu atakupigania. Kwa hivyo wapendwa, wateule wa Mungu, watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, simameni katika nafasi yako, simama katika nafasi yako ili Mungu akaweze kukushindania katika maisha haya magumu. Usiache kuomba, Usiache kumtazama Mungu, usiache kumtegemea Mungu, nawe utashinda kama jinsi hawa wana wa Yuda na mfalme Jehoshapati waliweza kushinda. Mungu na atubariki, Mungu atusaidie sana tunapo jiamulia kusimama katika hiyo nafasi ya watoto wa Mungu. Basi na tuombe. Baba muweza wa yote, Mungu wetu, kimbilio letu, msaada wa karibu, Mungu uliyesimama na watoto wako, Mungu uliyesimama na wateule wako, tunakuhitaji asubuhi ya leo, ukasimame nasi, ukatembee nasi, ukatupiganie mbele ya maadui zetu, ukatupiganie sisi wanao, ukatupiganie sisi watumishi wako, kwa maana bila wewe sisi hatuwezi. Tulijua na kuelewa ya kwamba vita si vyetu, chetu ni kusimama katika nafasi yetu ya watoto wako, ili Mungu kasimame na kupigana na maadui zetu. Mungu usituachilie, Mungu usituache. Tembea nasi siku ya leo ili tukaweze kushinda katika haya magumu, katika mateso haya, katika maisha haya ya dhiki na taabu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na hata kushukuru. Amina. Mungu wa mbinguni akaweze kutembea nanyi, akaweze kuwapigania, akaweze kuwahesabu kuwa washindi katika maisha haya. Mungu awabariki sana mnapotembea na kuelekea makanisani. Mungu awe nanyi.
Mama katika mwanya kama mtoto wa Mwenyezi Mungu. Bora tu usimame imara. Hapa tumeweza na kuona kwamba Yuda aliweza na kujiona mdogo sana. Akaweza na kuona kwamba hana jeshi kama lile. Wakajiona kwamba ni kama hawataweza vita. Lakini Mwenyezi Mungu yani akaweza na kuwaambia kwamba simameni tu, maana vita siyo yenu, yani vita ni yangu mimi binafsi, mimi Mungu wenu. Simameni tu niweze na kudhihirisha kwamba mimi ni Mungu kwenu, mimi ni baba yenu. Maana mnaweza kuona tu lile jeshi ambalo ni kubwa, mjione kwamba hamwawezi, lakini mko na jeshi ambalo ni kubwa, jeshi ambalo ni mimi mwenyewe, mimi Mungu mwenyewe. Si ujivunie tu mtazamaji wangu. Yani mtu ambaye, yani unafikia mahali Mwenyezi Mungu atokeleze tu ni kwa sababu yako. Mwenyezi Mungu asimame ni kwa sababu yako, ukimpea nafasi ya kwanza katika maisha yako. Sijui ni mangapi ambayo umeweza na kuyapitia magumu. Sijui umeweza na kupitia katika changamoto za aina yani gani. Sijui katika hiyo familia unaonekana ni kama wewe sio kitu. Madharau yamezidi. Mjane mahali unanitazama, yani unajisemea tu, unasema kwamba mtumishi, nimepitia mengi mtumishi, tangu mume wangu yani aage, nimeyapitia haya na yale. Katika hii familia sionekani kama kitu. Wananiuliza nitatoka lini, na mimi sina nguvu kabisa katika ulimwengu, sina cheo mahali, yani sina nguvu hata ya kimfuko. Ona kwamba vita sio yako, vita ni ya Mwenyezi Mungu. Wanaweza na kukudharau, wanaweza na kukuongelelea mengi, wanaweza na kukuita majina ya kila aina, yani wanaweza na kukuona kwamba haufai. Lakini vita sio yako. Wewe unawaona na utajiri ambao wako nao, lakini uko na yule ambaye ako na hayo yote. Uko na mfalme ambaye amesimama ni kwa sababu yako. Yani umemuita, Umemtumainia, uko na baba ambaye halali hasinzii kwa sababu yako. Yaani anaona kwamba huyu mjane, huyu mtoto yatima ni wangu, ni lazima nisimame kwa niaba yake. Ni lazima nipigane hizi vita kwa sababu yake. Maana huyu ni mjakazi wangu, huyu ni mtumishi wangu. Siwezi nikamwachilia tu hivi hivi. Hapana. Siwezi nikamwachilia endelee na kutusiwa, endelee na kuonekana kwamba unaenda kanisa huo unaabudu Mungu ambaye hakujali. Hapana. Unaabudu Mungu ambaye hakunjali. Wacha wakuone kwamba hauna usemi, lakini msemaji wako ni Mwenyezi Mungu. Yule ambaye anapigana hizo vita ni kwa sababu yako ni Mwenyezi Mungu. Mpe nafasi tu. Yuda akaambiwa kwamba usione kwamba wewe ni mdogo, usione kwamba wewe huwezi, unaweza. Maana uko na amri jeshi mkuu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Akisimama, amesimama. Simama imara, mtegemee huyo tu Mwenyezi Mungu. Wacha wao wajitegemee, wategemee zile nguvu ambazo wako nazo, wakuchekelee. Lakini uko na Mungu ambaye anakujali, Mungu ambaye amesimama ni kwa sababu yako. Ninajua unajiandaa ili ukaweze na kwenda kanisani. Ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Watumishi wote watakuwa wanahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee na kuwatumia. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Benjamin Nzyua, tumeshukuru sana. Mungu na akubariki. Mungu aendelee na kukuinua. Mungu aendelee na kukuonea mengi, ni kwa sababu watazamaji wetu. Mtazamaji wangu, ninakushukuru sana. Mungu aendelee na kukuinua kiwango kwenda kingine. Mungu aendelee na kuwa pamoja nawe, na Mungu aendelee na kusimama ni kwa sababu yako. Mungu aendelee na kukupigania, na kabisa utaweza na kutoa ushuhuda kwa wakati mmoja. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikikuombea kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikufuate. Bye bye.